Hapo napiga mawili matatu. Moja mawili matatu. Hapa tayari nishafika mjini. Sasa hapa kinachobaki ni kumpata dada. Tujue tunaanzia wapi. Maana kule nimetoka nimemwahidi kaka kuwa kila kitu mimi nitatelekeza, maana sana niamini. Hadi kule nilimwambia, "We kaka we, unafikiri mimi naweza watu wa mjini wanaweza kunipelekea moto? Mimi sindawapelekea moto tu wale wapuzi wajinga. Yaani watanifanya nini?" Hasa hapa watu wa mjini ni wapangeji. Ngoja kwanza. Maana hapa nimetoka kule. Eti watu wa mjini ndawapelekea moto. Ngoja kwanza nijiwaze. Maana nisije nikapelekewa moto mimi vile kaka alivyoniambia. Ila mimi nina uhakika kuwa siwezi nikapelekewa moto. Ngoja sasa niende nikamcheki dada, nijue kinachoendelea, tutakavyokuwa wawili. Maana hapa kama kwanza hata kama nimtafute Godwin ndo anielekeze. Siwezi nikamtafuta mtu. Hapa najua tu mwenyewe. Wewe Misso Misondo umepigaje hapo? Hapa watu wa mjini mjingoje, mjisubirie. Ndo kwanza nimeingia.
Dada, naenda kufuatilia zile nguo.
Abe. Ah, sawa lakini usichelewe.
Sawa. Jane,
Abe.
naenda kuchukua nguo baadaye.
Poa.
Vipi? Uko sawa?
Niko sawa.
Mbona kama unaonekana na mawazo?
Hamna.
Sawa, najua nimekucheleweshea. Hii hapa hela yako. Japo najua sina hela na unajua sasa hivi siendi kazini. Mahitaji ya kujifungulia ndio hivyo, lakini chukua hela yako hii ili ukafanya mahitaji yako. Usiwe na huzuni, sawa?
Hapana dada, wewe chukua tu.
Hamna, hii ni ya kwako na unastahili.
Usijali dada, kuwa na amani. Hamna dada, wewe chukua tu. Uweke kwa ajili ya mahitaji yako ya kujifungulia. Mimi kwa sasa sina shida na hela.
Sawa mdogo wangu, najua una lengo la kunisaidia. Lakini mimi nitajua jinsi ya kufanya. Siku zilizobaki zitanisaidia mimi, yani zitatosha kupata hela nyingine, sawa? Chukua hii hapa hela yako. Utanivumilia nitakapotoka kujifungua. Sawa?
Usijali dada, wewe chukua tu. Kuwa na amani. Mimi sina shida na hela kwa sasa.
Kweli?
Kweli chukua.
Asante. Karibu. Mungu atakuzidishia tu ipo siku. Atakupa tena na tena na tena. Nashukuru sana.
Usijali.
Shika simu kaniwekee chaji. Acha mimi nipumzike.
Sawa.
Kaka.
Dada.
Shikamoo.
Marahaba, vipi za huko?
Nzuri.
Yaani hapa nina furaha kukutana na wewe.
Unaenda wapi?
Sinaenda nyumbani.
Nyumbani, nyumbani wapi?
Kule mnako kuaga kaka kaniagiza huko kule kijijini, eti niwapate moja kwa moja huku huku ndo nakuja hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha tunaenda kukaa wote kule?
Dada, itakuwa raha sana maana sote tutakuwa tunakula pamoja usiku vyakula. Mnakulaga nini huko? Sote pamoja pale.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza nikamuite Jeni, tuongee kwanza inakuwaje kuwaje mpaka uende kule, sawa?
Ah, ina maana dada mimi niwasubiri hapa hapa tu?
Ndiyo, subiri hapa hapa. Sasa utaendaje kule ghafla tu?
Kwa moja twende nyumbani kwenu tu.
Basi nisubiri hapa hapa, sawa?
Ah, dada. Haya.
Sawa.
Halo. Mbona hujanipa mrejesho wowote ule? Haujaniambia nini kinachoendelea huko? Eh? Anakata. Anakata huyu. Kwani anakata? Sijajua.
Dada. Karibu sana. Haya.
Nilifikiri dada umenidanganya, kwa unaenda kumleta. Sasa nilipoona kule nikasema dada kumbe amesema ukweli. Haya, vipi basi tunapangaje na tunafanyaje? Tuondoke twende nyumbani.
Kaka nawe huku tena unafuata nini?
Mi pale nilivyokuwa kule nyumbani tunasubiria tunasubiria, kaka akasema Godfrey, naona dada zako amechelewesha kazi, maana tulimtuma Mbeu, dada Mbeu alikutuma hata mpaka saizi hujaleta ripoti yoyote. Kwa kule kibuyu kilikuwa kinahitaji damu, ndo kaka akaniambia basi wewe nakuamini sana mdogo wangu, nenda huko huko kamaliza. Sasa ndio hivyo nimekuja. Kwanza dada pale pia nao walikutuma umechelewesha. Ndio hivyo mimi nimekuja hivyo hivyo.
Kaka, wewe rudi tu kijijini, si tayari kazi tumeianza.
Sasa mimi nikifika mjini nani kijijini tena kaka nitamwambiaje? Maana yeye anaamini mimi nakuja kumaliza kila kitu huko.
Kaka, usijali, si kazi tumeshaianza. Kuwa na subira.
Haya. Ako hamjanipatia hata chochote cha mjini. Kwa mjini nitarudi hata sijatumia maji, hata hamjaninunulia hata nasikia huku kuna chocolate.
Sasa kaka wewe ule chokoleti umekuwa mtoto.
Dada. Kwa nirudi hivyo hivyo tu. Haya. Hapo ndo sasa mimi narudi. Nina naenda kumwambia kaka kumbe sema kazi mtamaliza wenyewe sio?
Halo?
Halo kaka.
Kwa nini ulikata simu?
Shida kina Mbeu aliingilia ndo nikaona nikukate kwanza nitakucheki baadaye. Kwa hiyo ndo sasa nimekucheki.
Ah, kwa hapo sasa upo sehemu salama.
Sasa sana tunajua mambo yangu. Lazima niwe nafasi salama kaka.
Kinaendelea nini huko sasa?
Haya. Sasa ule mpango kaka Miki na Mbeu amesema nirudi nyumbani. Kwa watamalizana naye. Kwa hapo saizi mimi nipo njiani narudi home hapa, nenda nikapande tena basi za Chimwene nikale lift.
Sasa wewe maana ya kukutuma uende huko ilikuwa namaanisha nini?
Sasa kina Mbeu amesema mimi nirudi watamalizana naye. Sasa mimi kwa nini nitabaki?
Hapo.
Maana tu nirudi nikapande basi za Chimwene nikale tena lift na mandazi kule ba nani nikiwa naenda nyumbani, au sio? Ndio maana nimejisikia raha tena nenda kula lift.
We acha ujinga. Mimi nilikutuma huko uende ukamalize kila kitu. Inaonekana akina Mbeu wameshindwa kumaliza kazi. Na huku kinachohitajika ndio hiyo damu ije moja kwa moja huku. Ndio maana nikaamua wewe uende mjini.
Sasa tena ina maana mimi nirudi nyumbani, nirudi huko huko nisiende, nisikuje huko nyumbani. Sasa itawezekanaje kina Mbeu kule wamesema mimi nirudi watamalizana naye kaka?
Sasa unapoanza kuniambia habari za kusema sijui uache huko akina Mbeu, unakuwa unakosea. Yaani ukija huku wewe tayari umekamilisha kila kitu.
Haya.
Wewe ndo mkubwa niliokutuma huku, na wewe ulisema unaweza ukamaliza kazi yote, ndio maana nimekutuma uende huko ukamalize kazi yote. Kwa mimi sitaki maelezo, yaani nataka unavyorudi huku, sitaki sijui habari za Mbeu sijui nani, yaani nataka urudi huko kila kitu kishaisha. Mimi ndo ninachohitaji saizi.
Wala tusijali, kobanga te, kobanga te, tozana nzela. Tozoya nakokanisa makambo nyonso nakosilisa yango.
Sasa hapo ndo unaponimuona, hapo ndo umesikia? Hapo ndo unaponifurahisha. Ndio maana nikutuma wewe, najua kazi unaiweza na uwezo ukanifelisha.
Hata Kalpo alinishauri eti nisikuangushe kakaangu na kina Anosi walinishauri pale.
Oya, sikia kaka. Sasa hapo mimi kinachotakiwa hapo ni kuwaambia tu kobanga te, kobanga te.
Kobanga te kaka nazana nzela. Nakokende komonisa bango ndenge nini naza Godfrey, ndenge nini nakosala makambo oyo nasalaka.
Sika makambo wana au sio?
Hapo ndo unaponifurahisha. Kwa kikubwa tusije tukafeli tena. Wale wamefeli, wewe usije ukafeli. Hakikisha kila kitu unamaliza.
Haya kaka. Acha ujinga, naenda kuwapelekea moto vile nilivyokuahidi kule kijijini nilivyokuwa natoka, kwa nitawapelekea moto watu wa mjini. Nakopelekea bango moto. Zelana kende na haya. Haya kaka, bye, tutaonana. Ngoja mimi nikaendelee na mjini.
Haya, kazi njema.
Haya kaka, wasalimu pale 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 majirani, waambie mimi niko mjini na kula raha, hata wadanganye hivyo hivyo tu.
Aha. Ah, sawa sawa.
Mazingira yenyewe ndo haya. Haya. Kwa hapo kilichobaki hapa nachukua huu mchanga. Aha, mchanga wenyewe ndo huu. Kwa hapo kilichobaki nayeuka moja kwa moja mpaka naenda kuwapelekea moto. Sasa kaka alivyoniambiaga staili ya kuyeyuka na freezer mchanga huu. Sasa kaka alivyoniambiaga unafuliza huu mchanga, ukishafuliza alafu unafanya style. Haya. Kwa hapa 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 wanioni. Haya. Ndio nimekumbuka kaka aliniambiaga mkono wa huku. Haya. Hapo si hapa simepuliza sasa, hapa ni kwenda moja kwa moja tu. Sasa mbona siendi? Au nimefanya vibaya? Ni kwa upande huu.